Orera Ward, acting MCA, aspirant wa 2027 kwa ballot. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga Maloba, mimi kama Nuru Maloba Okanga, Raila apate AU akose kupata, mimi na familia yangu yote na jamii yetu yote hatuwezi pigia Ruto. Nikipata mama yangu asubuhi, mama yangu ameamuka, nichungulie hivi amepigia Ruto, na mpiga hapo hapo hapo, kwa sababu huyo mama anataka kuniharibia maisha na tayari maisha imeharibika. Mimi nataka niwaambie namna hii, nataka kuambia namna hii, msifikirie ati baba akienda AU tutapigia Ruto. Ng'oo ng'oo, hiyo mtajipanga. Baba, all the best, enda AU. Ukifika AU, Ruto ni kama ni ngazi apeleke Raila. Babu, ukishafika AU sema Kalonzo tosha, ama useme Matiang'i tosha. Tumechoka na maisha ya udikteta, tumechoka na maisha. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, ukitaka kujua Ruto anaanguka, angalia Isiolo. Nini ilifanyika Isiolo? Anadanganya wananchi ati hao watu wa madawa wametuma hao vijana kupiga kelele. Nani sio nani mtu anauza hii madawa hii Kenya kama si Kabogo? Kabogo ako wapi? Kabogo ako wapi? Kabogo ako wapi? Kabogo ako wapi? Na yeye ndiye anauza madawa za kulevya hii Kenya. Kwa hivyo Kabogo ndiye alituma wale vijana huko Garissa. Wewe ndio umesema njoo, mimi sijasema. Mr. Speaker, nakuja kwa mada, sitaki kuongea sana leo. Mr. Speaker, jana tuliona court, na mimi nataka nikuambia majaji, lazima vitu vingine mkuwe careful. Hamwezi leta kesi ya 202 ndio mnaamua jana ati Azimio ndio wengi, na Azimio imesambaratika, haiko sahi. Kimani Ichung'wah, chuma yako iko motoni. Junet, piga hiyo prukenge. Wewe sasa ndio chief whip. Chief whip ama minority. Wewe sasa Junet ndio majority kwa bunge. Odhiambo ni nani? Wana wa Kisii sisi tunawapenda, mko watu. Kwa sababu ameona Matiang'i. Matiang'i ndio muoga number 1. Ruto alikuwa nje na Matiang'i ndiye angesaidia Raila kushinda kiti. Wale maaskari wali, we mtu mfupi nyamaza. We mtu mfupi. We Speaker, can you protect me? Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Sasa hivi venye Kenya inaona na venye wananchi wanaona, na Ruto hizi hesabu anatupigia ni wrong. Ati ameona Kenya hatuwezi mpea kura, aende afungulie mpaka ya Wasomalia Al-Shabaab wakuja register kura hapa Kenya, ati ndio atampigia kura. Mimi nataka Kalonzo, Matiang'i, Eugene Wamalwa na hao watu wote wa upinzani mtengeneze rally. Yani vitu zinafanyika mbaya. Mimi najua Monday Kalonzo atakuwa na press. Na press haipigi kura, TV haipigi kura. Naambianga Kalonzo kila siku. Ningejua Kikamba ningemuongelesha na Kikamba. Kalonzo, mimi nataka, mimi nakupenda sana, nakupenda na sikupingi, lakini Kalonzo wacha kuita press Karen. Toka nje, toa makucha,
Nyamazeni magoons.
magunzi wanyamaze.
Magunzi wajaribu kunyamaza. Mr. Speaker, hii Kenya mahali imefika inataka yule mtu mwanaume tosha. Mwanaume yule anasema na kutoka. Na Ruto amepiga hesabu. Juzi tumeona Ruto akitusi Kalonzo. Ati Kalonzo anapandanga ndengu. Hana ng'ombe. Huyo ni Ruto anaambia Kalonzo ati huyu mtu akupanda ndengu. Na Kalonzo na yeye pia ati anapiga picha, anaenda kwa zizi zake za ng'ombe, anapiga picha na ng'ombe, anapost. Lakini sasa nyinyi Kalonzo, yani wewe uliona tu uende kwa zizi yako ya ng'ombe upige picha upost. Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo, what is wrong with you? What is wrong with you? Wajackoyah uko wapi? Wajackoyah uko wapi? Wajackoyah, where are you Wajackoyah? Sasa kama Kalonzo hawezani na Ruto, tumtumie Wajackoyah. Wajackoyah. Wewe ndio hauna pesa, kumbafu wewe. Mr. Speaker, kiti ya president ya Kenya hatutaki mtu akuje na pesa. Hatutaki mtu akuje na pesa. Wewe kuja na digrii yako, uenda IEBC kukilie, ukuje tukupigie kura. Na Ruto must go home. Ruto upende usipende, utazeka. Nikimalizia, mimi nitakupiga mimi. Wewe. Mimi nitakupiga tu saa hii. Shika uongee.